Akiwa katika kikao maalum cha kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha katika halmashauri hiyo, mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kilosa Asajile Mwambambale ameeleza vyanzo vya mapato vitakavyofanikisha bajeti hiyo.
Mpango na bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa mwaka wa fedha wa 2021-2022, ambapo jumla ya shilingi bilioni 66 zimeidhinishwa na baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, ikiwa ni mapendekezo ya bajeti kwa ajili ya mwaka unaokuja wa fedha. Na katika pesa hizo kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ikiwemo kutoka kwa serikali kuu, kutoka kwa wahisani, lakini pia ikiwa ni mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa, ambapo mahususi kwa ajili ya mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 5.1 zimekadiriwa kama zitakusanywa na halmashauri kwa ajili ya kuhudumia sekta mbalimbali ndani ya wilaya. Msingi wa bajeti hii ni utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali.
Aidha, mbunge wa jimbo la Mikumi Dennis Londo amesema kwamba bajeti hiyo itakuwa chachu ya kuongeza maendeleo katika wilaya hiyo kwa kutekeleza mipango mikakati waliojiwekea.
Tunaenda kumkomboa mkulima, lakini tunaenda kuboresha elimu ya watoto wetu, tunaenda kuangalia afya ya mama na mtoto, tunaenda kumalizia miradi ya zahanati ambayo imeanzishwa, tunaenda kuanza miradi ya vituo vya afya, tunaenda kujenga shule ya sekondari ya wanawake katika wilaya ya Kilosa, shule ya bweni ambayo itachukua mabinti kutoka katika kata zote za wilaya ya Kilosa. Tunaenda kukamilisha madarasa, maabara na vyumba vya ofisi ama vyumba vya majengo ya utawala. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jinsi gani bajeti hii inaenda kumkomboa mwananchi, inaenda kumsaidia mwana Kilosa, inaenda kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Huku baadhi ya madiwani wakieleza ni kwa namna gani bajeti hiyo iliyopitishwa itakavyowasaidia wananchi katika kutoa huduma za kijamii kwenye kata zao.
Bajeti iko vizuri kwa sababu imegusa maeneo yote katika jamii, imegusa katika elimu, imegusa katika afya na katika maeneo mbalimbali, hasa katika hususani wa kata yangu kuna milioni 36 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa. Kwa kweli bajeti iko vizuri na tumepitia vizuri, tunashukuru.
Bajeti tuliyopitisha leo ina makadirio mazuri na mipango ni mizuri kwa sababu imejitahidi kugusa maendeleo ya kila aina ya kata. Kata zote 40 zimeguswa kwa miradi mbalimbali.